Jenga na njia ya kukaa kwa uwiano na kukaa kwa amani.
As the doctors' strike enters its fourth week, medical officers from Busia and Kakamega counties have stepped up their protest, staging demonstrations and setting up camp outside the Busia governor's office. The medics, led by their respective union secretaries Cedric Alusa of Busia and Boniface Mutobera of Kakamega, say their grievances have been repeatedly ignored by the two county governments. They argue that while other counties have shown willingness to negotiate a lasting solution, Busia and Kakamega have failed to adequately respond to the concerns.
Ni takriban mwaka moja wakati tulipewa enhanced risk allowance, na hiyo enhanced risk allowance ilikuwa inaanza mwezi wa 7 mwaka uliopita na inaanza kuongezwa mwezi wa 7 mwaka huu. So kufikia sasa hata imeisha mwaka mmoja, wenzetu hawajaweza kupewa hiyo increased allowance, na tunaendelea kusonga kwa miaka zingine ambazo imesonga juu zaidi. So tunaona inaweza kuwa mzigo ambayo county inaweza anza kutumia kama kiegezo ya kuweza kukosa kulipa wenzetu. So tuko hapa kusimama nao ili waweze matakwa yao yaweze kusikizwa.
Expect the county secretary to have signed the CBA, and up to date, the CBA for Busia has not been signed. Number two is the issue of career guidelines. We have the approved career guidelines by the Public Service Commission that were decentralized to all county governments to implement fully. That is from May 2024. But as we speak in Busia County, the career guidelines have not been implemented. There has been an increment of basic salaries for civil servants, including county government employees, which includes clinical officers. And specifically, we have the phase 3 and phase 4 that was only implemented recently, but unfortunately, we still have arrears of 19 months that are yet to be paid. Na kufikia sasa hivi hakuna suluhisho ambayo yote imepatikana, especially kwa kaunti ya Busia.
Still on a related matter, but in Makueni and Clinic.